Tunapotaka kufata haki, haki siku zote haifuatwi kwa kutumia nguvu. Haki inafuatwa kwa maarifa, haki inafuatwa kwa kauli za busara. Siku zote haki na batili siku zote ziwa zinakaa sehemu mbili tofauti. Ukimwona mtu anakuambia ninafata haki, ninaongea haki, huku akiwa anazungumza maneno yenye kutia chuki, maneno ya dhihaki, huyo hafati haki bali anapata handaki. Na maana handaki ulaji. Nikiwa na maana kuu moja. Tumewaona wanasiasa, maana si wanaharakati, ni wanasiasa, na hii siri naitoa leo. Nina imani wa Tanzania mmejionea kwa macho yenu kinachoendelea hivi sasa juu ya watu ambao wanaokosoa mkataba bandari ni wanasiasa, na si siasa ya chama cha Chadema. Hapana. Leo imedhihirisha kwa si sauti ya Watanzania, ni sauti ya chama cha mtu mmoja ama chama cha watu kadhaa. Na mwanasheria ameweza kutanabaisha katika mkutano huo, akasema chama fulani hoe, akataja kabisa chama na akapiga hoe. Ninajiuliza, hiki chama ndo kinaitwa Sauti ya Watanzania au ni nini? Ndo vitu ambavyo najaribu kidogo kujiuliza. Watu wengi nimekuwa nikiwaambia hawa watu mlengo wao mkubwa ni kutafuta nafasi ya mwaka 2024, 2025 kwenye nafasi za uchaguzi. Ina maana wanatumia mgongo wa kusema kwa hawako kwenye chama, leo wameingia kwenye mtego wa kwamba wao wako kwenye chama, na chama kilichotajwa, mtaniwia radhi wenye chama chenu, chama kilichotajwa ni NCCR Mageuzi. Kanyosha mkono akasema NCCR Mageuzi, akanyosha akasema sio hoyo NCCR Mageuzi. Akasema hivi huyu mwanasheria. Nikagundua kumbe si sauti ya Watanzania bali ni chama cha siasa fulani. Kwa nini watudanganye sisi Watanzania kwamba wao ni sauti ya Watanzania? Kumbe sauti ya Watanzania inawezeshwa na baadhi ya watu, kumbe ni chama cha NCCR Mageuzi, na leo kwa mdomo wake ameweza kuthibitisha mwanasheria huyu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.